Aliyekuwa kocha wa Chelsea na Borussia Dortmund sasa rasmi atakuwa ni kocha wa Bayern Munich baada ya Bayern Munich kumfukuza aliyekuwa kocha wao Julian Nagelsmann, ambaye kwa sasa alitumia ujumbe huo, pia aliona ujumbe huo kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba amefukuzwa kazi na Bayern Munich. Hata hivyo, Thomas Tuchel ambaye alikaa nje kwa muda mrefu bila kazi, kwa sasa anaelekea kwenye klabu ya Bayern Munich ambapo mkataba wake utakuwa mpaka 2025 Juni, ambapo atakuwa ni miongoni mwa makocha ambao watafanikiwa kwenye kikosi cha Bayern baada ya kufanikiwa kwenye kikosi cha PSG ambapo alifanikisha kuifikisha kwenye fainali ya Champions League, huku akiwa ameifanikisha Chelsea kutoa mataji matatu makubwa, Champions League pamoja na FIFA Club World Cup, ambapo makombe yote hayo alichukua kipindi ambacho Thomas Tuchel alikuwa ni kocha wa Chelsea. Kwa sasa anaenda kuchukua timu ya Bayern ambapo ipo kwenye robo finali ikimenyana na klabu ya Manchester City, ambapo mchezo huo utakuwa mgumu kwelikweli baada ya Man City kuhitaji kitu ambacho Bayern nao wanachokihitaji. Man City ni timu ambayo imekuwa ikikaa muda mrefu bila kupata taji la Champions League. Pep Guardiola analihitaji sana hilo kombe, lakini Thomas Tuchel ana uzoefu mkubwa baada ya kumfunga akiwa na Manchester City, akiwa na Chelsea. Je, ataweza kumfunga akiwa na Bayern Munich? Ni swali la kujiuliza, lakini Thomas Tuchel ni kocha mzuri ambaye amesha prove barani Ulaya akiwa na PSG pamoja na Chelsea. Ameprove kwamba ni kocha ambaye ana vyeti vizuri na mtu ambaye ana uwezo kuifikisha timu yoyote sehemu nzuri, baada ya kuifikisha Paris Saint-Germain finali pamoja na kuifikisha Chelsea finali na kutoa mataji matatu makubwa katika historia ya Chelsea kwa ujumla. Hizi ni updates za Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.